Besti, twende. Zunguka huku bwana. Njoo.
Walda rafiki yangu, unajua hata siamini. Ili gari lako au umenunuliwa na gari? Walda, yaani wewe ulienda kwa mganga gani mwenzangu? Mbona mambo yanaenda haraka sana? Sielewi.
Rafiki yangu, utaacha lini uswahili na wewe? Kwa hiyo mtu akifanikiwa tu kidogo ameenda kwa mganga. Wewe. Ndo hivyo. Hakuna cha ndumba hapa, nishakwambia. Mbona uamini? Eh? Walda ipo vizuri wewe, mtoto nipo vizuri. Eh? Nipo vizuri kila sekta, ndo maana namiliki vitu kama hivi.
Wah, Mungu atupe nini? Hadi uswahilini sasa hivi tuna magari. Ila wewe mtoto sikuamini. Sikuamini wewe mtoto hata kidogo. Yaani nakwambia. Yaani yule mzee Tembo hajawahi hata kumnunulia mke wake gari. Uje tu wewe akununulie gari. Si uniambie ukweli bwana. Mbona tunafichiana rafiki yangu? Hadi mimi
Ila we rafiki yangu, utaacha lini uswahili? Yaani mtu akifanikiwa tu kwa mganga. Aka, mimi siendi kwa mganga yoyote. Ni mapenzi tu, yule baba ananipenda wewe. Nimempeleka dunia nyingine ambayo hajawahi kupelekwa, ndo maana. Yaani hata nilichokuitia, naona nataka unisindikize bwana. Acha mambo yako uswahili uswahili. Naenda kufanya shopping hapo mara moja. Si unajua najiandaa na ndoa. Ndo hivyo.
mdomo koma mimi. Nimeamini sio kila mafanikio uchawi umo. Dada, nimeamini watu wengine nyota, una nyota ndugu wangu. Nyota tu unayo bwana. Hukufanya hata kosa kunichagua mimi nikusindikize huko kwenye kufanya shopping. Maana si unajua mimi mwenyewe nina jicho la kuona vitu vizuri. Ila usisahau kununulia chipsi. Tagombana.
Nimechoka, sijapata hata cha maana. Bwana, twende duka lingine. Hapa vitu hata sio vizuri.
Ni wewe tu tajiri. Mimi ni nani nikatae? Tajiri yako ushasema. Ila usisahau, oho, chipsi zangu. Ni kwanza shaanza kuhisi njaa hapa.
Karibu. Karibu shoga yangu. Njoo. Ingia mpaka ndani. Bora hata nimekuona rafiki yangu. Tokea na kulikoondoka siku zile haujarudi tena. Yaani hata sijui nisemeje. Yaani nina mawazo. Nina mawazo. Yaani mwaka huu nisipokunywa sumu sijui. Pole mwaya. Ndo maisha yo. Bora tu umejihakikishia mwenyewe kwamba niliyokuambia ni ya kweli. Maana usije ukaona mimi ni mbea bure. Ehe, hebu niambie kwanza ilikuwaje? Uligunduaje kwamba kweli mume wako anataka kuoa? Yaani rafiki yangu yacha. Kichwa kinaniuma, nina mawazo. Ila kuhusu kugundua, aliniambia mwenyewe. Yaani ulivyoondoka tu naye akaja tukaongeongea. Akaniambia mwenyewe kwamba anataka aongeze mke wa pili. Yaani nilishtuka sana tu, sikumuonyesha. Sikutaka ajue kwamba nimeumia kiasi gani. Ila mimi nitamlipiza kisasi, mimi siwezi kwa kweli. Yaani kila nikikumbuka mume wangu nilivyokuwa nampenda vile tunapendana, yaani leo hii ndo ghafla tu akaamua eti anaongeza mke wa pili. Huyo mke wa pili sasa uliza eti nani Walda. Yaani katika pita pita, yaani bora hata ungekuwa wewe shoga yangu. Lakini yule wewe acha. Ehe.
Ikawaje? Mkamwambiaje sasa? Nimwambie nini? Mimi nikamwambia aoe. Yaani hapa tu majuzi juzi amemleta huyo mke wake kuja kumtambulisha kwamba ndo hapa ndo nyumbani. Ndio hivyo. Mimi nitafanyaje sasa? Unasemaje wewe? Amemleta, kwa hiyo amemleta Walda hapa nyumbani. Hi? Wewe upo serious na maisha wewe. Hey, yani ingekuwa mimi ningemwaga maji ya moto. Na Walda mwenyewe akaja, hebu niambie kwanza vizuri. Unajua sikuelewi. Sasa unielewi nini na wewe? Ni lazima angemleta kuja kumtambulisha kwangu kwamba mimi ndo mke mkubwa yeye mdogo. Sasa unashangaa nini? Ndio hivyo naye akaja. Akanisalimia, mimi nikamwangalia tu. Akatambulishwa akaondoka zao. Ndio hivyo. Tafanyaje tena mwenzangu? Ndio hivyo, sisi Waislamu dini inaruhusu. Tafanyaje? Yaani wewe mjinga kweli wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia umefurahia kabisa hicho kitendo au unaona unafurahia kwa mume wako kuwa mke mwingine? Tena isitoshe anamleta humu humu ndani. Kwa hiyo mnakuwa mnakaa sasa mtu na mke mwenzie. Yaani mume alikuwa kwako mwenyewe, saa hizi tunagana na mtu na wewe umekaa kabisa hapo unakubali. Tafuta solution dini mjini hapa. Oh, nitafute kwa muda wako nikuelekeze kwa mtaalamu. Huyo Walda ataachia ngazi mwenyewe. Haiwezekani bwana. Eti, yani hapo sasa ndo hapo umeongea. Yaani katika siku ulizoongea ili nalo neno. Yaani nakwambia, Mungu huyu. Ndio maana nikaa na rafiki kama wewe. Hayo mambo hata sijayawaza. Kweli inabidi nikutafute hapa unipeleke kwa huyo mtaalamu. We! Mume wako shia nauma shoga yangu. Ukiwenza mgumu. Hasa ukizingatia mume wangu nimetoka naye mbali wewe. He, yani mtoto aje juu juu hivi hivi afurahie maisha. Tumetoka mbali na mume wangu. He, inabidi nipambane. Usikute hata huyo Walda. Kuna wale ameenda, ndio maana mume wangu asikii, aelewi. Yaani hapa kweli umenifungua macho. Haya mambo hata sio ya kuongelea hapa shoga yangu. Nitafute kama nilivyokuambia. Umesikia? Wewe nitafute, nitakupeleka mpaka huyo mtaalamu. Lako langu shoga yangu, siwezi kuona shoga yangu unateseka, mimi nipo. Mambo yatakaa hivi, yatanyoka, utakuja kunishukuru. Haya, bye, nitafute.
Karibu malkia wangu, karibu katika nyumba yako, jisikie upo nyumbani. Twende ndani mke wangu.
Asante mume wangu, lakini naogopa sijui Mama Amina atanifanyeje. Twende ndani bwana, Mama Amina aweza kukufanya kitu chochote.
Karibu mwaya, karibu nyumbani, umependeza sana. Karibu mke mwenzangu.
Asante.
Mke wangu, umetayarisha chochote kitu kwa ajili ya mgeni?
Nimetayarisha. Mtalala chumba cha kule mwishoni. Kile kitakuwa chumba chake, kingine hamna.
Mme wangu, nimechoka, nahitaji kwenda kupumzika. Tena ukanionyesha mahali ambapo nitapumzika.
Sawa mama, twende nikakuonyesha.
Yaani hawa wana bahati sana. Yaani bora tu niwe mvumilivu hivi hivi. Nitamkanga kwa mafuta yake mwenyewe. Yaani sijui anajiamini nini huyu mwanamke. Mama, mbona kama unaongea mwenyewe? Nimekusikia sana muda mrefu. Tokea nikiwa naingia mlangoni. Kama vile unagomba, kuna nini mama? Hivi Amina, kwani babako hajakwambia kwamba ameoa? Eh? Akuma, kwani baba ameoa? Bora hata angeoa.
Sio kuoa tu, kamole rafiki yako yule Walda. Tena wapo humu ndani. Ndo hivyo, habari ndo hiyo. Walda ma, jamani baba. Sasa huyu, yani kweli hapo baba anakosea. Yaani kweli baba anakosea, ndo kumuoa Ada na kuweka humu ndani. Kwa hiyo Ada ni mama yangu sasa hivi. Mimi sijui. We jiongeleshe hapo, ukimaliza ukavue hizo nguo ingie jikoni umpikie mama yako mdogo. Mi wala hata sijigusi. Sina kabisa hiyo mudi ya kupika au kufanya chochote. Kwa hiyo osha vyombo, upike, ufanye na usafi. Sina mudi ya kufanya kazi.